Wakiuk, Wakikuyu, kujeni hivi, kaeni chini. Guys, come on. Achageni hizi za ovyo za ati oh, Uhuru, Gachagua. My lovely Kenyan brothers, si Uhuru 2022 aliwaambiaje, Mayo, kujeni to support Tinga. Bwana Ruto akaenda hivi hivi akatoa Gachagua kwa shimo yenye alimtoa, tukuwa tunamjua kama Wakenya, akamweka hapo. Wakikuyu mkavote na emotions ati amdai Tinga. Na Uhunye Mkiuku mwenzenu amewambia aje Mayo to support Tinga. Tinga si eti ataenda na Kenya, ata serve either one term ama two term. Mkasema moja ruo zi. Tulizeni hii hate manze. We are all Kenyans. Gachagua ndio huyo amefika kwa hao ya Ruto, hawaelewani, amechujwa, ametolewa. Amekuja huku nje anatuambia venye Ruto mwenye alikuwa amemumari ni mubaya, yani hiyo nyumba ikaliki. Unaona? Sasa anataka kutuonesha yeye hawakuwa pamoja na ule. Unaona? So ako huku nje ana trade his cause na on the tribal lines. Uhuru Kenyatta akitry kuongea mnasema oh mlevi, oh what. You guys, I am Wajaka, kamuni na nyinyi. Hebu postulia, kaa hapa. Uhunye ni Mkikuyu, alikuwa amepea Tinga support 2022. Si ilienda venye ilienda. Maybe watu wa Tinga hawakuwa macho sana, kiti kaponyo. Wale walikuwa very sober na eager kuigrab in whatever way. The other team wakaendana, lakini si unaona Msapere alisupport Mujaka. So hii hate yote ni ya nini hii Kenya? Unajua naongelelea Wakiuk na Wajale juu hao ndio the notorious tribes, yani wako na numbers alafu wako na mouthing sana. Naweza sema hivyo, si kubonga mbaya, si kuongea mbaya, yani mouthing, wako na numbers, wako na yeah. So where hate inatoka wapi? Saa hii sasa wale wenye walikuwa na vie for presidency wamecombine efforts. Saa hii wana work kimoja. Wakiuk, hizi kura zenu basi gather na mweke kwa bucket moja. Msianze oh, si ni wa Gachagua aliingiwa kwa kiti akatolewa. Hapana, msianze hizo. We are all Kenyans. Alafu sisi ni wa Uhuru ati ye no, eka votes kwa one bucket. Na in fact kuvote on tribal lines haidai, haibambi. Mpaka lini hii Kenya? Sasa tuko 2025, decade ya pili ya hii century. Come on guys. You know? Juu mko na numbers na mko na mouthing, nyinyi ndio ni kaa big brothers wa hii country, unajua? But si hivyo, juu ya numbers na mouthing. So what are you showing your siblings, your younger ones? Eh? Tufightingi tu kwa hao yetu, tusikwange na peace juu ya vitu tu kidogo kidogo. Ah, you guys, lazima tu man up, lazima tukue wakubwa. Hii Kenya hatutaishi age ya utoi siku zote. We are not toddlers anymore. We are on the sixth decade since independence, guys. Hii mambo ya sijui si ni Wakamba, si ni Wakale, si ni Wabaruya, si ni Waswahili. So what? Si basi sisi ni Wakisii. Si basi tutengeneze Kisii kuwe country on its own kama huko South Africa. Tutengeneze coast, tuseme pwani si Kenya. Huh? Majamaa, tusivote na emotions na tusikue So tribal. Okay, sikatai. Ndio maana nimeanza na kuwaita mmoja mmoja, unaelewa? So angalia kiongozi mwenye ako na hapa, mwenye ako na akili manze Kenya, eh? To vote na wisdom ya God, na kila mtu aendelee kupray ya nation ya 254, you know? Narudia tena, sisi ndio big brothers wa hii Africa. So siblings wetu wa young na hata the whole world obviously sana sana inatuangalianga sisi, wanatumezeanga. Hiyo ni fact. Nairobi ndio capital ya Africa. Wakenya sisi ni watu IQ top at the top, top notch. So what again, what again? Oh, Murima, oh, Lake, oh, Mulembe, oh, Kase, Mugithi, ati wewe. Si hivyo tena hii Kenya. We have to change, you know? We have to.